Sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kanisa la Christos Assemblies of God CAG lililopo Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika kongamano kubwa la siku 40 za kupindua maagano ya kiganga na kichawi. Ni siku 40 za kupindua pindua kila nguvu za maagano ya kiganga na kichawi. Je, umefungwa kichawi? Je, unateswa na maagano ya kiganga? Je, unasumbuliwa na uchawi? Je, agano la kikabila, kiukoo na kifamilia linakufuatilia? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo, maana yeye ataondoa agano la kwanza ili asimamishe la pili. Kongamano hili ni kuanzia Aprili 13 hadi Mei 24 mwaka 2026. Neno kuu ni kutoka Ezekiel 21 mstari wa 27. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Na mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Tangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke.
Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4:30. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 3. Ibada ya pili ni kuanzia saa 3 hadi saa 7:30 za mchana. Maombi binafsi na ushauri vitatolewa. Watu wote mwakaribishwa sana.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi. Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili.
Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina.
Mdhamini atudhaminie ndani ya chakula cha Bwana. In bracket ama kwa mabano andika Pasaka. Twende Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Twende Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Andiko letu la kukumbuka linatoka Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Biblia inasema kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Na ukisoma kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 54 hadi wa 56, Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Somo letu la mdhamini limebeba ujumbe wa ukombozi ambao unapatikana kupitia damu ya agano alilolifanya Yesu Kristo pale msalabani. Tumesoma Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7 hadi wa 8. Lakini ule mstari wa 7 Biblia inasema kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa hiyo wewe unayeandika, andika Yesu Kristo ni sadaka ya Pasaka inayotudhamini mbele za Mungu. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, ukamnunulia Mungu watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa Yesu ni sadaka ambayo imetununua toka kule tulikokuwa tumeuzwa. Kwa Biblia inasema Yesu Kristo ametununua. Tuliuzwa lini mimi na wewe? Mpaka Yesu aje kulipa gharama. Ukienda Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 21, utaona mwanadamu anapoteza uhusiano wake na Mungu. Maana yake ndiyo mwanzo wa shetani kuanza kuwatumia wanadamu, kumiliki wanadamu na maisha yao, kwa sababu Mungu
Wamemwasi. Ukienda Mwanzo 3:21, baada ya anguko la mwanadamu, kinachotokea ni nini? Bwana anachinja mnyama pale kwenye bustani ya Eden, anamvisha Adam ngozi, ikiwa ni ishara ya kiagano. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, Bwana anatoa sadaka ili kuifunika dhambi ya Adamu, lakini akiwa anafanya agano ya damu kwamba baada ya maisha haya huyu Adamu atakuja kukombolewa kupitia damu ya mwana-kondoo. Nikasema mdhamini wetu Yesu Kristo ni chakula. Kwa wale wasomaji wa Biblia, rudi Mwanzo 3. Mwanadamu alipotelea kwenye chakula. Twende Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza tunasoma kidogo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akara, akampa na mmewe, naye akara. Kwa hiyo hapa tunaona mwanadamu kupotea kwake, alipotelea kwenye chakula. Kwa hiyo alipokwisha kula, Biblia inasema akapoteza uhusiano wake na Mungu, moja. Kwa lugha nyingine alipoteza utukufu. Mwanzo 3 mstari wa 7, Biblia inasema wote wakajiona wako uchi. Halo. Kwa maana yake walipoteza vazi la utukufu, walipoteza vazi la heshima, walipoteza vazi la utukufu, vazi la kimungu wakalipoteza. Ukienda mstari ule wa 8, walipoteza uhusiano wao na Mungu. Mwanzo 3:8. Kwa kula kile chakula walipoteza uhusiano wao na Mungu. Biblia inasema waliposikia Mungu anakuja, wakakimbia wakaenda kujificha. Maana yake wametenda dhambi, sasa wanamkimbia Mungu. Jambo la tatu, walipoteza nafasi. Mwanzo 3:9. Bwana akamwambia Adamu, uko wapi? Maana yake Adam na Hawa walipoteza nafasi yao kimungu. Kitu kingine ambacho walipoteza, walipoteza uzima wa milele. Ule Mwanzo 3:15, twende Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utamponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Hapo mwanadamu alipoteza ushindi. Yeye hakutakiwa kupigana vita, sasa akaingizwa kwenye vita na shetani. Jambo lingine ambalo alipoteza ni uchumi. Mstari wa 17 Mwanzo 3. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, maana wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Mstari wa 18, hapo ndipo nakiona kifo kinaanza. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kutolewa kama sadaka, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda wanadamu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anaiacha enzi na mamlaka, kwa hiyo anakuja kumkomboa mwanadamu. Ndiyo maana nimesema yeye ni mdhamini wetu wa kiagano. Maana yake amekuja kufanya nini? Jambo la kwanza ambalo Yesu amekuja kulifanya ni kuhakikisha anarejesha vyote tulivyopoteza pale kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo jambo la kwanza, Yesu Kristo amekuja kuturejeshea uhusiano wetu na Mungu. Tulipoteza uhusiano na Mungu kupitia chakula, lakini Yesu kama chakula kishukacho kutoka mbinguni, yeye amekuja kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake Yesu Kristo. Uhusiano wa Mungu unarudi. Jambo la pili ambalo Yesu analifanya, Yesu kama sadaka, Yesu kama chakula kishukacho kutoka mbinguni. Kumbuka tulikotoka. Yesu kama chakula. Jambo la pili ambalo amekuja kuturejeshea, amekuja kuturejeshea utukufu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Lakini mstari wa 14 nitasoma. Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee ambaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuletea vazi la utukufu toka kwa Mungu. Kwa wale ambao tulikuwa uchi kwa sababu ya dhambi, kupitia udhamini wake wa msalabani, mimi na wewe tunalo vazi la utukufu na leo tunalivaa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kabisa, lakini Yesu Kristo kama sadaka, kama chakula kishukacho kutoka mbinguni, yeye ameturejeshea nafasi. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 54 hadi wa 56. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, ukaa ndani yangu, nami ndani yake. Kwa hiyo hapo kwa maandiko hayo Yesu ameturejeshea nafasi ya kukaa. Tulikuwa hatuonekani, sasa tunaonekana mbele za Mungu kupitia damu ya mwana kondoo. Jambo la nne ambalo Yesu ameturejeshea ambalo tulilipoteza ni uchumi. Kwa hiyo hapo mwanadamu anaambiwa umelaaniwa, ardhi itakuzalia michongoma. Nenda Wakorinto wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9 unasema, maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa maskini kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa kitu kimojawapo ambacho Yesu amekileta pale kama sadaka msalabani, kama sadaka ya Pasaka, yeye ameturejeshea nafasi ya sisi ya kumiliki na kutawala mifumo ya kiroho na kiuchumi. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la tano ambalo Yesu analirejesha kupitia udhamini wa msalaba, yeye kama chakula kishukacho toka mbinguni ametuletea uzima, uzima wa milele, uzima wa milele. Yohana 6:54 hiyo hiyo anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa katika Yesu tunapokea uzima wa milele. Niliona niweke utangulizi huo ili mdhamini Yesu Kristo unapomsoma uelewe kazi yake ya udhamini. Tumesoma Waebrania 7:22. Biblia inasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Na kwenye ibada hii ya Pasaka, Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa hiyo Pasaka ni chakula kabla ya kuwa sherehe. Pasaka ni chakula kabla ya kuwa sikukuu.
Pasaka ni chakula kabla ya kuwa sikukuu. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Pasaka ni chakula. Kwa Pasaka ni sadaka yenye kubeba nguvu ya ukombozi wa mwanadamu mwenye asili ya dhambi kutoka kwenye vifungo vya utumwa wa kiroho na kimwili. Kwa sadaka ya Pasaka, ama Pasaka ni sadaka ambaye inabeba nguvu ya ukombozi ya kumkomboa mwanadamu atoke kwenye vifungo vya utumwa wa dhambi. Biblia inasema katika Zaburi ile 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa sadaka ya Pasaka ni chakula. Yesu anasema katika Yohana 6 kwamba mwili wangu ni chakula, damu yangu ni kinywaji. Lakini ndani ya chakula, ndani ya hiki kinywaji tunapokea haki ya kiudhamini. Kwa kuna mambo ambayo Bwana ametudhamini kupitia chakula. Yesu alipoutoa mwili wake kwa ajili yetu, alikuwa anatudhamini kwenye kitu gani? Kwa kwenye maandiko matakatifu nimeeleza aina 7 za udhamini zilizoko ndani ya chakula cha Bwana. Andika aina 7 za udhamini ambazo zimo ndani ya chakula cha Bwana kiudhamini. Kwenye chakula cha Bwana, udhamini wa kwanza tulioupata, Bwana ameutoa mwili wake ili sisi tunapokula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, jambo la kwanza tunalolipokea ni nguvu. Yaani chakula cha Bwana kinatudhamini, tunapokea nguvu ya kushinda magonjwa. Tunapokea nguvu ya kushinda magonjwa. Maana yake chakula cha Bwana kimebeba uzima. Kitabu cha Yohana sura ya 6:54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Isaya 53 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, amechukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake katika mwili sisi tumepona. Kwa hiyo Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anautoa mwili wake uwe chakula. Biblia inasema mlapo na mnywapo mnatangaza mauti yake. Usiweke wazo kwenye mkate, weka wazo kwenye mwili wa Yesu. Biblia inasema mlapo na mnywapo mnatangaza mauti yake. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:26, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo tunaposhiriki chakula, maana yake sisi tunaenda msalabani. Yule mwanakondoo wa Pasaka aliyetolewa, Wayahudi walikula nyama yake, lakini tunapokuja kwa Yesu sisi tunakula nyama yake kwa imani. Yeye ndiye mwanakondoo. Ndiyo maana aliposema mwili wangu ni chakula, wanafunzi kadha wa kadha walitaka kumkimbia. Wakasema tunawezaje kula mwili wako? Yesu alikuwa na maana ya mwili wake ni chakula. Kwa tunaposhiriki tunashiriki kwa imani, tunakula mkate, lakini kitaiporojia tunakuwa tumekula mwili wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo yeye aulaye mwili, jambo la kwanza analopokea, anapokea uzima kwenye mwili wake. Unapokea afya. Mahali ambapo pana magonjwa, magonjwa yanaondoka. Mwanadamu alipotelea kwenye chakula, mwili wake ukaanza kuumwa, mwili wake ukaanza kuugua, mwisho akafa. Lakini Yesu ameleta uzima ili mimi na wewe tupokee udhamini. Kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 25 na 26 anasema nitakuondolea magonjwa yote, lakini anaanza kusema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nami nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa chakula cha Bwana
Kimebeba udhamini wa nguvu ya uponyaji dhidi ya magonjwa. Anayeamini aseme amina, ili anaposhiriki apokee uzima na afya ndani ya mwili wake. Kwa leo tunapoenda kushiriki, kitu kimojawapo tunachokwenda kupokea ni uzima na afya katika miili yetu. Kwa wale ambao wanaumwa, magonjwa yataondoka. Udhamini wa pili tunaopata kwenye chakula cha Bwana, tunapokea nguvu ya kuishinda mauti na kaburi. Chakula cha Bwana kinatudhamini tusife. Wale ambao tuliandikiwa kufa, hatutakufa kwa sababu tunacho chakula kishukacho kutoka mbinguni ambacho na kinywaji kutoka mbinguni ambacho kina nguvu ya kubatilisha mauti na kaburi. Wale walioandikiwa kufa, kwenye kabila lako mnakufa, kwenye ukoo wenu mnakufa, walipanga tarehe ya kufa kinyume na wewe. Bwana anasema Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. He kaburi, he mauti, nguvu yako iko wapi? Kuharibu kwako uko wapi? Kwa tunaposhiriki chakula cha Bwana, kitu kimoja wapo kinachobatilishwa ndani ni mauti. Kwa hiyo wale ambao tuliambiwa tutakufa, nataka nikutangazie, ndani ya chakula cha Bwana kuna uzima, hakuna mauti. Yohana sura ya 6, turudi pale pale, ule mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima ndani yake, anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho Bwana Yesu anatudhamini kupitia chakula, anasema tulapo na tunywapo, tulapo na tunywapo, katika hali ya kiimani tunapokea ushindi dhidi ya nguvu za mauti. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:6, Biblia inasema Rubeni aishi na asife. Rubeni ni nani? Ni mzaliwa wa kwanza mzee Yakobo. Kwa Musa hapa anaomba, anasema Rubeni asife. Ukienda kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 13, wakati wana wa Israeli wanatakiwa wakombolewe, Bwana alifanya vita kwa kupiga mzaliwa wa kwanza wa Misri. Wana wa Israeli walishikiliwa kiagano ndani ya lango la mzaliwa wa kwanza, wakateswa miaka 430. Nenda Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yusufu ni lango la mzaliwa wa kwanza kiimani ama kwa haki. Andika, Yusufu ni lango la mzaliwa wa kwanza. Walipomuuza Yusufu, waliuza uzaliwa wao wa kwanza, wakapelekwa Misri. Wakati Mungu anataka kwenda kuwakomboa, kitu kimojawapo alichoshughulikia ni kumpiga mzaliwa wa kwanza wa Misri aliyewashikilia wana wa Israeli kinafasi. Na mzaliwa wa kwanza alipokwisha kupigwa ndani ya ile Pasaka, Biblia inasema Israeli wakaachiwa. Twende Waebrania 11:28. Biblia inasema kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Biblia inasema kwa imani Bwana alifanya Pasaka. Kwa Pasaka ni lango linalobatilisha mauti kwenye milango yetu. Pasaka ni lango linaloondoa mauti kwenye milango yetu. Kwa kama kuna familia, kuna kabila, kuna ukoo, Kuna taifa ambalo mlango wake kuna mauti, kupitia damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, leo hiyo mauti lazima iondoke. Kwa imani akafanya Pasaka. Lengo la Pasaka, damu inyunyuzwe, ili wale wenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza wasiwaguse wao. Kwa wale ambao wamefuatilia mahubiri kwamba kitu kimojawapo ambacho tunakwenda kushughulika nacho leo ni Kumbukumbu la Torati ile 33 mstari wa 6, Rubeni wako asife. Kwa maana ya kwamba kama kuna kifo kiliamuliwa kwenye nyumba yako, kiliamuliwa kwa watoto wako, kiliamuliwa kwako mwenyewe, leo ni mwisho wa mauti. Biblia inanieleza waziwazi kwamba Musa akaomba akamwambia Bwana, Rubeni ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli asife. Nami leo natangaza kila aliyeokoka ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza, kanisa ni mzaliwa wa kwanza. Nami natangaza leo, wewe baba, wewe mama, hautakufa bali unakwenda kuishi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwa imani akaifanya Pasaka ili wale waliopita kuwa wazaliwa wa kwanza watakapoingia kwenye nyumba yako, watakapoingia kwenye familia yako, Biblia inasema kwa imani leo tunafanya Pasaka. Maana yake kama kuna mauti iliyoamuliwa mtaani, iliyoamuliwa kwenye kijiji, haitaingia kwako. Kama unaamini sema amena. Kwa imani, kwa imani wakafanya Pasaka, na leo kuna Pasaka, na leo ni Pasaka. Pasaka ni imani, imani niliyo nayo leo. Kama kuna mauti kwenye nyumba yako, kama kuna mauti kwa watoto wako, kama kuna mauti kwenye familia yako, leo natangaza Rubeni wako hatakufa tena, wazaliwa wako hawatakufa tena, maisha yako hayatakufa tena, biashara yako haitakufa tena, kwa sababu mauti imebatilishwa by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndani ya chakula cha Bwana kuna nguvu ya kupata utajiri. Twende Kutoka sura ya 12 mstari wa 31 mpaka 36. Akawaita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga na mikate kabla haijatiwa chachu na vyombo vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama vile neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Sema amina. Kwa hiyo hapa tunaona watu ambao hawakumiliki mali miaka 430 walipokwisha kula Pasaka, ile nguvu ya kumiliki ikaingia ndani mwao. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utamtumikia Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni nguvu za kiroho. Anasema ni Mungu nikupaye nguvu, na zile nguvu unazipata unaposhiriki chakula cha Bwana kama Pasaka kwa imani. Wana wa Israeli walikula kwa imani, wakapokea nguvu ya kumiliki mali kwa imani. Na wewe shiriki kwa imani, pokea nguvu za kumiliki mali kwa imani. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa mnalala, mnalishwa vyakula, mnaharibikiwa kazini. Lakini kwenye ndoto unalishwa, ukienda kwenye biashara uuzi, ukienda kazini ukubaliki.
Si kwa sababu nyingine, wametumia mfumo wa chakula, na leo kuna chakula kitapambana na chakula cha wachawi, kitapambana na chakula cha waganga. Waliokufunga kwa chakula, leo unafunguliwa kwa chakula. Kama wao wana chakula, nasi tuna chakula. Kama wao wana damu, nasi tuna damu. Kama wao wanakunywa, nasi tunakunywa leo damu ya mwana kondoo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kama unalala unalishwa, leo unakula mchana peupe. Kwa hiyo unaposhiriki chakula cha Bwana sio formalities. Walipokwisha kula Pasaka, Farao akasema chukueni na ng'ombe, chukueni na kondoo. Soma Biblia. Farao alikataa mwanzoni, akasema nyinyi ondokeni, ondokeni bila pesa, ondokeni bila mali. Kilichomfanya Farao mpaka anakubali kuachia mali, kuachia ng'ombe, kuachia dhahabu ni chakula cha Pasaka. Kwa ni lazima unaposoma Biblia usome kama kuna mwana wa Israeli alijishadadua akakataa kutoa sadaka ya Pasaka, hakupokea. Lakini katika nyumba zote za wana wa Israeli waliagizwa watoe sadaka ya Pasaka, mwana kondoo kila familia. Kwa hiyo na kila familia ya wana wa Israeli waliondoka wakiwa na mali. Kwa Mungu hakuwatoa mikono mitupu, aliwatoa wakiwa na mali. Lakini nguvu ya kupata mali waliipata ndani ya chakula cha Pasaka. Yesu ndiyo chakula cha Pasaka. Leo tutakapokwenda kushiriki kwa imani, wale ambao mlitembea na roho za umasikini, mkalishwa vyakula vya kimaskini, leo nataka nitangaze, toka ndani mwako itatoka mito ya utajiri, itatoka mito ya baraka, itatoka mito ya ushindi. Hutakuwa kama ulivyoingia. Kinachotakiwa ni imani katika kushiriki. Kwa imani wakashiriki. Kwa tunaposhiriki kwa imani, Bwana anatudhamini. Wakorintho wa pili 8:9, yeye ndani mwake Yesu umo utajiri. Anasema maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Andika, utajiri upo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kama si tajiri kiroho, huwezi kuwa tajiri kimwili, kwa sababu nguvu ya kumfanya mtu awe tajiri ni ya kiroho. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, na wafanyabiashara na wafalme wa nchi hii wamepata utajiri kwa kiburi cha shetani. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3, wamepata utajiri kwa kufanikishwa na mashetani ama na ushetani ama na miungu. Kumbukumbu la Torati 8:18, mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Ufunuo 18:1-3, wa upande wa kwao wale wa turutumbi wanatumia mifumo ya kiroho kufanya biashara. Sasa wewe jidanganye ukae kirejaleja, utakwenda sokoni utatoka bila kitu. Utajiri na matokeo ya utajiri yanategemea sana nguvu zako za kiroho katika ile kazi uifanyayo. Msukumo, push, ni nguvu za kiroho. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12, Bwana anasema, na kazi yoyote utakayoweka mkono wako, mimi Mungu nitaibarikia. Baraka maana yake ni uwezesho. Kwa Mungu akisema ninakubariki, maana yake anakuwezesha. Kwa ili uwe tajiri, lazima utafute kwanza mfumo wa kiroho utakaokufanya wewe uwe tajiri katikati ya mifumo pinzani. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 31 hadi wa 34 anasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Lakini kabla ya kwenda kuuza, amesema kwanza tafuta ufalme wa Mungu. Mama, baba, kabla hujaenda kuuza chochote, tafuta kwanza mfumo wa kiroho utakao kusaidia kwenye kuuza. Kwa maana si kila aliyekwenda kufanya biashara alifanya biashara.
Ufunuo 18:11. Na wafanya biashara wa nchi wanaomboleza na kulia kwa sababu hakuna mtu anayenunua bidhaa yao. Wana bidhaa, hakuna mnunuzi, kwa sababu mfumo wa soko lolote unatawaliwa kiroho na nguvu za kiroho. Wale ambao tulishindwa kumtumikia Mungu, tutapokea nguvu ya kumtumikia Mungu. Kitabu cha Kutoka 12:31. Akawaita Musa na Aroni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Kwa baada ya wana wa Israeli kula chakula cha Pasaka, andika, lango la kumtumikia Mungu likafunguliwa. Farao anawaambia ondokeni, nenda mkamtumikie Mungu kama mlivyosema. Walikuwa wanataka wamtumikie Mungu, Farao anawazuia. Inawezekana wewe baba, wewe mama una kipawa, lakini Farao amekizuia. Leo utakapokula na kunywa damu ya Yesu Kristo kwa imani, kipawa chako kilichozuiwa na kina Farao, kilichozuiwa na miungu ya kwenu, leo kinaachiliwa. Kwa hiyo hatushiriki mwili tu, tunashiriki mwili na damu ya Yesu ili kuruhusu vipawa vifanye kazi. Walipokwisha kula, Kutoka 12:31, Farao anasema nendeni mkamtumikie. Na jioni ya leo kipawa chako kinakwenda kumtumikia Mungu. Yesu alipokwisha kula chakula cha Pasaka, akapokea nguvu ya kwenda kubeba msalaba. Kwa hiyo Yesu akwenda kubeba msalaba, naomba uandike, kabla ya kula Pasaka. Anasema nataka ni ile Pasaka. Wakaiandaa Pasaka. Mathayo 26 ule mstari wa 26 hadi 28. Akachukua mkate akaumega, akasema huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Baada ya kula akatoka pale kwenda bustani ya Mizeituni, akafanya maombi, na baada ya maombi akatoka pale kwenda kubeba msalaba. Nguvu ya kumtumikia Mungu imo ndani ya chakula cha Bwana. Aulaye mwili wangu anapata uzima wa kumtumikia Mungu. Farao akawaambia nendeni mkamtumikie Mungu. Baba, mama, siku ya leo nenda kamtumikie Mungu. Maana yake kipawa chako leo kitaachiliwa. Uliyeshikiliwa usiku wa manane na wachawi na waganga, leo utakapokula chakula cha Bwana, kipawa, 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 nasema kipawa cha kumtumikia Mungu leo kitaachiwa. Wale ambao vipawa vyao vimekufa, wakati mtakapokuwa mnashiriki mwili na damu ya Yesu, kama kuna kitu kimo ndani mwako hakitakaa. Ayubu 20:15. Amemeza mali ataitapika. Kwa kama kuna kitu walikimeza kipawa, walimeza kipawa chako cha utumishi, walimeza kipawa chako cha biashara, leo ndani ya chakula cha Bwana watakutapika. Udhamini wa sita tunaopata kwenye chakula cha Bwana, udhamini wa sita ni ushindi dhidi ya nguvu za giza, ushindi dhidi ya nguvu za kishetani. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa Biblia inasema nao wakamshinda. Wakina nani? Walioshiriki, waliokula, waliokunywa kwa imani wakashinda. Wakati Yesu anaeleza habari ya chakula hiki, alisema baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa hiyo mana kilikuwa ni chakula. Walikula wana wa Israeli miaka 40, Lakini sisi leo tunakula, leo tunakunywa, lakini ndani ya chakula hiki, ndani ya kinywaji hiki ambacho ni damu ya Yesu, tutamshinda wanaoshindana na sisi katika ulimwengu wa roho. Kwa Pasaka ni lango la ushindi. Kwa kwenye lango la ushindi ambalo linafunguliwa ndani mwako, kumbuka wewe ni jengo la Mungu. Kumbuka wewe ni nyumba ya Mungu. Kumbuka wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Hauna maisha nje ya Yesu. Ya saba, udhamini wa saba tunaopata tunapokula na kunywa, tunaposhiriki chakula cha Bwana. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani. Kwa tunaposhiriki chakula, Bwana anatudhamini kinafasi. Kwa chakula cha Bwana kinatuandalia nafasi, mahali pa kukaa, mahali pa kuishi, mahali pa kutembea ni kwenye nafasi. Twende Matendo ya Mitume 17. Andika mstari wa 24 mpaka ule wa 29. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima, pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa si kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda. Na kwa kuwa uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wa Mungu. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na wa akili za wanadamu. Sema amina kwa Yesu. Kwa unaposhiriki chakula cha Bwana, maana yake katika ulimwengu wa roho unapokea nafasi. Adamu alipokula bustani ya Edeni akapoteza nafasi. Sisi tunapokula kwenye bustani ya Goligota tunarejeshewa nafasi. Adamu alipotelea kwenye bustani ya Edeni, lakini Adamu wa mwisho anamkomboa mwanadamu toka kwenye bustani ya Goligota. Sema amina. Kwa hiyo hapa unaona wazi wazi, ukienda Goligota ambako Yesu alisulubiwa na kuzikwa ni bustanini, inaitwa bustani ya Yusufu wa Arimathaya. Kwa hiyo Adamu alipotelea kwenye bustani ya Eden, lakini Yesu ametuokoa sisi kwenye bustani ya Goligota. Goligota kwa lugha nyingine panaitwa fuvu la kichwa. Wataalamu wanaamini Adamu wa kwanza alifia Goligota. Ndio maana ukienda Goligota kuna jiwe kubwa kama fuvu la kichwa cha mtu, wanaamini ni kichwa cha Adam, wanaamini, hakuna andiko. Ndio maana Goligota ama fuvu la kichwa ni bustanini. Kwa mwanadamu alifia bustanini, na mwanadamu anapokea wokovu toka bustanini, amefufuka, hayupo katika wafu. Yesu alisulubiwa Goligota. Ukienda Goligota ni kwenye bustani. Pale pale kuna bustani ya miti ya matunda, na ndani ya bustani ndipo kuna kaburi la Yesu. Mimi nimefika na kusimulia. Kwa hiyo pale kuna mjiwe mkubwa, ukiuangalia ni kama kichwa cha mtu. Kwa hiyo wale watu wa zamani wa mambo ya zamani wanaamini Adamu alipotoka Edeni, alipofukuzwa, alikwenda kufia pale. Ndio maana pakaitwa fuvu la nini? La kichwa. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alifia kwenye bustani, si ndio? Na Adamu wa pili ambaye ni Kristo, Adamu wa mwisho sasa, naye kwenye hiyo bustani ametupatia uzima. Kwa usichukulie bustani kama bustani. Unganisha bustani ya Edeni, unganisha na bustani ya Goligota. Angalia vilivyofanyika, Huku mwanadamu anapotea, huku mwanadamu anakombolewa. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwenye bustani ya Edeni, Mwanzo 3:21, Mungu alichinja mnyama. Na Biblia inasema Mwanzo hatuambiwi ni mnyama wa aina gani, lakini ukienda Ufunuo anataja ni mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na misingi ya dunia ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu na sura ya 4. Kwa hiyo unaona kwenye bustani ya Eden inatolewa sadaka. Kwenye bustani ya Goligota inatolewa sadaka. Bustani ya Edeni anachinjwa mnyama, bustani ya Goligota anachinjwa Kristo Yesu kama mwana kondoo wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 40 mpaka 47 inaelezea habari ya Adamu wa kwanza na inaelezea habari za Adamu wa mwisho. Nataka unganishe hayo mambo sasa. Kwa kitu kimoja wapo ambacho unakiona Yesu anakifanya msalabani ni kuturejeshea sisi nafasi ya kumwabudu Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo pale msalabani alimwaga damu yake ili aonekane mbele za Mungu kutufungulia mlango sisi tuabuduo. Kwa hiyo ili uabudu ni lazima kuwepo na damu ya Yesu Kristo. Ya mwisho, udhamini wa mwisho. Ya nane, tunadhaminiwa kwenye nini? Pasaka ni udhamini wa kisadaka. Yeye ndiye sadaka ya udhamini. Kwa kama kuna sadaka zilitolewa kinyume, Yesu kwa kufa kwake na kufufuka kwake ametudhamini kisadaka. Kwa hiyo tulapo na tunywapo tunakula sadaka na kunywa sadaka. Ukiona chakula kimewekwa njia panda, hata kama ni ubwabwa, hauitwi ubwabwa tena, jina linabadilika. Maana yake ile inaitwa kafara. Sasa Yesu alipokwisha kufa msalabani, hakufa tena kikawaida, anageuka kuwa sadaka. Ili sasa wewe ukila na kunywa, kitu cha kwanza unachopokea ni nguvu ya kumtumikia Mungu kupitia sadaka. Kwa hiyo sadaka zako sasa hutazipeleka kwa majini, hutazipeleka kwa mizimu ikudhamini, utazipeleka kwa Yesu aliye mdhamini wako akudhamini. Mambo ya Walawi 17:7. Mambo ya Walawi 17:7 anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Kwa majini yanapewa sadaka, mizimu inapewa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu inawadhamini watu wa sadaka kwao. Lakini sisi tunapokula sadaka inaitwa Pasaka, mwili wa Yesu na damu yake tukanywa, tunapokea kipawa cha kumtumikia Mungu kupitia mali zetu kwa sadaka. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3 inaeleza wanawake kadha wa kadha ambao walifunguliwa na Mungu katika nyanja mbalimbali za kiroho, walimtumikia Mungu kwa mali zao. Nguvu ya kumtumikia Mungu kwa mali walipaka wapi? Walipokwisha kumtambua Yesu kama mdhamini wao. Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema, mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zake. Kitabu cha Kutoka 23:15 anasema, hataonekana mtu mbele zangu mikono mitupu, mikono mitupu. Pasaka ni kutoa sadaka mbele za Bwana kwa ajili ya kukamata agano la udhamini. Kwa hiyo Pasaka ni sadaka. Tunapokwenda kula na kunywa mwili wa Bwana Yesu, tunakula sadaka, tunakula sadaka. Kwa kama ulilishwa chochote popote ukavamiwa na roho chafu, leo utakula Roho chafu itaondoka. Kijana mmoja alipewa chakula, alikuwa anakwenda shule hapa Dar es Salaam, maeneo ya Karakata. Alipofika njiani, miaka ya zamani kidogo, akakuta ile shilingi 5, wale wa zamani shilingi 5 mnaikumbuka, imetupwa njiani, njia panda. Yule kijana akaiokota. Yule kijana alipoiokota akaenda shuleni, wanakaanga miogo, akanunua miogo akara. Kuanzia siku ile ile yule mtoto akawa mwizi. Kwa hiyo sadaka inabeba ilichobebeshwa na mbebeshaji. Yule kijana akawa mwizi toka darasa la pili mpaka anamaliza kidato cha 4 ni mwizi. Baadaye akaingia mtaani mwizi. Siku moja akakamatwa. Alipokamatwa, wakati wanampeleka serikali za mitaa, akamkuta mtu, mama moja, mtu ameokoka. Yule mama akawaambia wale waliompeleka na wale wanapiga kelele wanasema, twende mwache tukamchome tairi, amezidi. Yule mama akamnusuru, akamleta kanisani kwetu. Yule kijana akaja kanisani. Chanzo cha wizi aliokota, alikula sadaka. Wakati namuombea, tumeomba, ghafla akatapika shilingi 5 aliyoimeza mwaka 1995. Amekuja kuitapika mwaka 2015. Sasa aliimezaje? Kwenye miogo. Yeye aliokota hela, akazani ni hela, kumbe kaokota sadaka. Akaenda akanunua miogo, akara miogo. Wengi mnamfahamu yule kijana tuliyempa jina la Paulo aliyekuwa anaitwa Rashidi. Wangapi wanamkumbuka? Alitapika shilingi 5, lakini aliiokota. Alikula miogo. Kwa nje ni miogo, kwa ndani ni fedha. Kwa nje ni fedha, kwa ndani ni wizi. Kwa hiyo chakula cha Bwana unapokila, hauli mkate, haunywi maji ya dhabibu, unakunywa damu sadaka. Unakula mkate sadaka. Unabeba kitu cha kimungu cha kumtumikia Mungu kwa sadaka, sawasawa na tamko letu. Kwa chakula cha Bwana kinaweza kubebeshwa nguvu. Andika. Chakula cha Bwana kinaweza kubebeshwa nguvu. Inafatana na mchungaji, inafatana na wewe unataka chakula kibebe nini. Kwa leo tutakapokwenda kuomba tukiwa tumebeba sadaka zetu za kiutumishi wa Pasaka, tutamwambia Bwana, ndani ya chakula hiki Rubeni wetu asife. Maana yake ndani ya chakula na ndani ya kinywaji tunabebesha ajenda. Kwa ajenda mimi niliyo nayo kubwa na ya msingi ni kwamba chochote kilichoamuliwa kukufisha kitakufa chenyewe leo. Watu wengi hapa mna tatizo la kutoa sadaka. Ikifika eneo la sadaka unajisikia kama una vibrate vibrate hivi. Unasikia kama unanyongwa nyongwa hivi. Leo roho ya kumtumikia Mungu kwa sadaka zako utaipata kwenye chakula. Kwa nini? Sadaka inapozuiliwa kwa Mkristo, maisha yake ya kiuchumi yanaharibikiwa. Yoeli 1:17 anasema mbegu, mtaji, mbegu zimefia kwenye madongo zilikopelekwa. Kwa maana yake utaenda kufanya biashara haitastawi kwa sababu hujaanza na Mungu, umewekewa zuio la kutoa sadaka. Sadaka inapozuiwa, jambo la pili linalotokea kwa Mkristo, kazi yake inaharibika. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika, biashara imeharibika, tenda zimepotea. La tatu, ukizuia kutoa sadaka mbele za Mungu, manako unapoteza mfumo wa kiroho. Kwa utakuwa na biashara zisizouzika, utakuwa na kazi isiyokwenda. Ufunuo 18:11. Umesoma kama hujasoma, unatawala kama huwezi kutawala. Kwa nini umezuiwa? Sasa kitu kimoja wapo ambacho inabidi tukijue leo, Kwamba tunapomuomba Mungu, tunapomtumikia Mungu kwa kushiriki chakula cha Bwana, maana yake tunapokea agano la udhamini lililobeba vitu 8 vya msingi. Kwa hivi vitu 8 unakwenda kuviona leo kwenye maisha yako. Sasa wako watu aina mbili, kuna wanaofisha kwenye mikono, kuna wanaofisha mimba, lakini kuna wengine ni watu wakufa wao wenyewe. Na kwenda kuongelea kitu cha mauti hapo. Rubeni wako anakufa. Sasa nakwenda kuomba hapa kukutenganisha kupitia sadaka uliyoibeba hiyo, ili kile kinachokufa kisife. Inua mikono yako juu. Baba, yuko mtu ameandikwa kwa habari za mtu huyu waliandika, na kwa habari ya uzao wake waliandika hakuna kufanikiwa. Yuko mtu uzao wako umeandikiwa kufishwa, na walioandika waliandika kwenye ardhi ya kwenu, walisema na makaburi. Yoyote ambaye ameandikiwa kufisha, pesa inapita inapotea, kile unachokamata kinakwenda akifiki mwisho. Leo nakuvua magonjwa, leo roho ya magonjwa naivua ndani mwako, roho ya kufisha, toka, toka, toka mauti, toka, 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 we mauti, we mauti, ondoka, ondoka. Achilia mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Toka mauti kwa jina la Yesu. Toka mauti kwa jina la Yesu. Toka magonjwa kwenye mwili wako. Inua mikono yako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kanisa la Christos Assemblies of God CAG lililopo Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika kongamano kubwa la siku 40 za kupindua maagano ya kiganga na kichawi. Ni siku 40 za kupindua pindua kila nguvu za maagano ya kiganga na kichawi. Je, umefungwa kichawi? Je, unateswa na maagano ya kiganga? Je, unasumbuliwa na uchawi? Je, agano la kikabila, kiukoo na kifamilia linakufuatilia? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo, maana yeye ataondoa agano la kwanza ili asimamishe la pili. Kongamano hili ni kuanzia Aprili 13 hadi Mei 24 mwaka 2026. Neno kuu ni kutoka Ezekiel 21 mstari wa 27. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Na mnenaji mkuu katika kongamano hili ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Tangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke.
Jumatatu hadi Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4:30. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 3. Ibada ya pili ni kuanzia saa 3 hadi saa 7:30 za mchana. Maombi binafsi na ushauri vitatolewa. Watu wote mwakaribishwa sana. Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi.
Na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.